Aya, sasa hapa niko na story fulani imekuwa ikizunguka pale hivyo X na ni very very controversial, and please usijudge na emotions and make sure that umefika hii story mwisho kabisa ndio comment. Na hii story tunasikia ni version ya dem. Sasa hapa kuna dem aitwa Kal na tuko na boy hapa aitwa Mark. Sasa Kal anasema that Mark alimchambua chambua by force kama hataki. Hebu sikiza zile circumstances zenye zili happen. Sasa hii ni kulingana na Kal. Sasa Kal ati alikuwa place fulani anakata zake zikaripoti kabisa, vile ilifika masaa ya kuingia mtaani akashindwa vile anaweza jipeleka, akapigia neighbor wake shori, lakini neighbor wake hakuweza. Sasa ndiye akaopt kupigia Mark ati juu anajuana from home, yeye ni neighbor wake. Sasa akaambia Mark akuja amchukue, lakini sasa Mark akamwambia that ni noma, like akapigia wakaongea na mabeshte hapo, so Mark hakukuja. Huyu dem alipelekwa mtaani na mabeshte zake wenye ni kama walikuwa nao hapa ama sijui ni aje, wewe jua aje that huyu dem alipelekwa mtaani. Vile alifika akaekwa kwa bed akalala, na mpaka ama mabeshte wenye walimpeleka wakampiga picha na wakaishia. Si huyu dem ameachwa kwa bed kama amedoze. Ile time alipigia Mark kumwambia amkujie, Mark alimwambia ukifika mtaani fanya aje, wewe niambie. Na sasa ndio dem anasema after kuambia Mark amefika mtaani, ati sasa Mark alikuja aka break in kwa keja yake. After ku break in kwa keja yake akaingia ndani akamchangamkia. Na huyu dem akiamka 3 sasa, tunajuanga wasi tunalewa, tunajua ikifika 3 ndio zimeshuka, unamkata kutafuta chakula, but achani hiyo part si important. Huyu dem akiamka usikisa bana anapata ala rada, mbona sina manguo, na kidogo kidogo kanaanza kulia. Sasa si ndio anauliza Mark rada nili happen. Mark anamwambia bana usikii tulichambuana. Na sasa story ya Mark iko aje? Sa zile screenshots za nimecheki, ati Mark anaambia huyu dem aje that after like yeye alimchukua kwa stairs. Na unasikia huyu dem anasema ati Mark alimpata kejani. Mark anamwambia alimchukua kwa stairs, wakafika kejani wakafunga mlango. So unajua si wamelewa. Nini like kulewa nini, vile alifunga mlango wakaanza kukatana mate. Unanipata? After kukatana mate, Mark anasema that udem akajiforce juu yake na hapo na hapo ndio penye wakachambuana. Una get your story? Lakini sasa huyu dem yeye anashangaa aje, mimi niko na girlfriend. Sasa huyu Kal tunaongelelea hapa, kumbe yeye ni dem wa sisi kwa sisi, si ile Eric Omondi, ile ya mashauri kwa mashauri. Sasa yeye anasema mbona mimi nikuje unichambue wakati mimi niko na mtu mwenyewe tunaweza pigana yeye hii shughuli. Na pia nimeona video fulani enye sasa Mark, okay, Mark hajabonga anything. Nimeona video fulani pia enye Mark anapigwa na mabazenga fulani wenye inasemekana that walitumwa na Kal waende wakapige ubazenga. Una get? Na pia sasa kuna story enye ati mzai wa Mark na yeye alikuja na kisu akaingia penye udem ako ile kumthreaten, rada ni nini hizo nasikia kidogo ni kama nyinyi mnaweza kuwa mnasumbuana na kijana wangu. So unasikia vile hiyo story iko. Na hii story bana imepiganisha maboi na madem sana, sababu pale hivyo X, sababu maboi wanasema lazima huyu boy akuje kwanza abonge na apatiane evidence kwa makaratasi, like ile apeane side yake ya story. Juu unajua maboi wana argue that kuna wasee wengi sana wenye wako huko hivyo ndani sababu ya makosa hawajafanya, makosa kama hizi. Kama jana pande za Murang'a niliona kuna bazenga mwenye aliachiliwa sababu aliframiwa. Na pia Jay-Z tunacheki kuna yule madam mwenye alikuwa amemframe pia, naona saizi ni kumsua na msu. So maboi wanataka Mark apeane story, lakini mademu wanataka that Ubazenga already achukuliwe hatua. Na sasa unajua ile story imefanya hii mambo ikuje online ya Kal after hiyo shughuli ili happen hiyo mangware sasa, ati alipigianga rafiki ya mokoro wake ati ende akae huko hivyo kwake sababu hakuwa ana feel safe akiwa kwa hiyo keja yake sasa yenye inasemekana ndio alikuja akachambuliwa na Ubazenga. Like sijui wewe una get hiyo story. Sasa hebu tufike hapo hivyo kwa mambo za kucomment sasa. Sasa kama umecomment kurudi huko nyuma, sijui ni mtu blood fucking ukiachana kwa kapati. Hebu nikuulize wewe kwa hii story, because naona watu wana raise red flags. Kuna mahali unaona red flags, na pia unajua kitu kinafanya watu wako na red flags ni kuna screenshot fulani ya Udem Kal alicommentingi, alipost huko hivyo X akisema that last year September, hata ndio hii, hata sitakwambia, jisomee.